Akiwa ni diwani wangu wa kata. Nilikuwa nasoma mbali, Ritta Mlagala alinipa baiskeli. Sasa kwa nini sichague CCM? Nina haja gani ya kuikataa leo? Ritta Kabati alichonga dawati special kwa ajili yangu. Mpaka leo ukienda Lamilolo Sekondari lipo. Nina haja gani ya kuiacha CCM? 2007. Kwa nini usichague chama ambacho kinakupa kunufaika nacho? Ninaongea na wanawake kwa sababu ukimponya mwanamke umeiponya Tanzania. Ukimponya mwanamke umeiponya jamii. Huyu ni Ritta. Nikatoka kijijini nikaja mjini. Nikamkuta Ritta mwingine. Yeye hata hajui maskini. Huyu hakunisaidia mimi. Mimi nafanya kazi ni Macraft hapo mjini. Nina mlemavu ambaye anatembelea magongo. Ritta alimkuta na magongo mazito. Akamwambia hivi, nitakununulia magongo mepesi ili unapovuka uvuke nayo. Yeye hata hajui kama mimi najua. Unafahamu? Mimi nikiwa kazini, yeye ni keshia, mimi ni mhasibu. Siku anakuja na magongo mapya ya kisasa. Nikamuuliza umeyatoa wapi? Mbona unatumia magongo ya mbao? Akasema mheshimiwa diwani alinipa na alikuta siku akaweka mahali nimeletewa. Kwa nini watu wenye ulemavu tusikichague CCM chama kizuri? Tunakikataje? Asante Ritta. Lakini kitu cha pili,
Inovaelewa.
Lwino ndo umukalimani na
Au tuvahehe ludodo.
Wavipa bela.
Ah, kwani vipulika? Sivipulika.
Ndabelaga pe basi ukwetu tuwamalisaga.
Jamani, mpake mbele mase maana vanova.
Wa.
Safari mpe vanova hivyo. Vanova. Basi jamani. Au kusema ndau. Maana Mama Samia alikula, yani twiko baswe. Ino tumwagule nano. Tukalitwa vekula. Petu mpatile Magufuli tukumpata Mama Samia.
Haya, sasa yule dada aliyenisaidia.